Kwa matukio ya usalama barabarani kwa kipindi cha Januari mpaka Julai, nitawapa matukio haya kwa kuangalia mwaka huu Januari mpaka mwezi wa 6, nikilinganisha na kipindi kama hicho hicho kwa mwaka jana. Yote hapa tukiwa na maana ya ajali pamoja na yale matukio ya ukiukwaji wa sheria za usalama barabarani in general yote kwa kipindi cha Januari mpaka Juni mwaka huu kulikuwa kuna matukio 63,238, wakati kipindi kama hicho hicho kwa Januari Juni kwa mwaka jana kulikuwa kuna matukio 61,682. Kwa hapo ukiangalia kulikuwa kuna ongezeko la matukio 1,556, 3%. Hapa nina maana matukio yote ya ajali pamoja na yale ya watu wanaokiuka sheria za usalama barabarani, wrong parking, mwendo kasi, ubovu na mengineyo, ndio na maana hiyo. Tukio hayo ninayosema sasa, tukianza kuya gawagawa, nikiwa na maana sasa hapo kuna matukio ya ajali tu, ajali yaani ajali tu kwa mwaka huu Januari Juni kulikuwa matukio 85, lakini kipindi kama hicho cha Januari Juni mwaka jana kulikuwa na matukio 99. Sasa unaweza ukaona hapo kuna ajali zimepungua kwa ajali 14, lakini katika hizo ajali zipo ajali ambazo zilizo au naweza kusema ajali za vifo. Kwa mwaka huu Januari Juni kuna ajali 62 ajali za vifo, lakini kipindi kama hicho hicho Januari Juni mwaka jana tulikuwa na ajali 72. Kwa hiyo kuna upungufu wa ajali 10 hizi ajali za vifo. Lakini sasa tuje kwenye watu waliokufa. Kwa watu waliokufa kutokana na hizo ajali za vifo kwa mwaka jana ni Januari Juni, waliokufa watu ni 69, lakini kipindi kama hicho hicho kwa mwaka jana walikuwa 80. Kwa hiyo kuna upungufu wa watu 11. Kuna ajali za majeruhi Januari Juni mwaka huu zilikuwa ajali 23, lakini kipindi kama hichi mwaka jana Januari Juni mwaka jana kulikuwa kuna ajali za majeruhi 27. Kulikuwa kuna upungufu wa makosa 4. Watu waliojeruhiwa kwa mwaka huu Januari Juni walikuwa 76, mwaka jana walikuwa 83. Kwa hiyo hapo kuna upungufu. Sasa kwa matukio ya ukiukwaji wa sheria za usalama barabarani, tukiacha hizi za ajali, ya ukiukwaji tu, nikiwa na maana yale ya kukamata yale, sio unaona nakamata huku na kule kwa sababu ya ubovu wa magari, spidi, wrong parking na kadhalika. Kwa mwaka huu Januari mpaka Juni mwaka huu kuna matukio 63,153. Sasa kipindi kama hichi kwa makosa ya aina hiyo kulikuwa matukio 61,090. Kwa hiyo kuna ongezeko kwa makosa kama 2,063. Kwa eneo hilo mimi naweza kusema kwamba hapa askari walifanya vizuri kukamata wale ambao walikuwa wanakwenda au wanakiuka sheria za usalama barabarani. Sasa kwa tozo kwa data ambayo tunayo kutokana na makosa haya, mwaka huu tulipata kipindi hicho zilipatikana shilingi bilioni 1 na milioni 894 laki 3 na 50 elfu. Lakini kwa kipindi kama hichi Januari Juni mwaka jana ilikuwa bilioni 1 milioni 882 na laki 7. Kwa hiyo hapo unaweza kuona kwamba kuna ongezeko la hizi tozo.
Kiasi cha milioni 61,650,000.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.